Serikali imesema kwamba mkoa wa Kigoma ulitumia zaidi ya fedha za Kitanzania shilingi milioni 144 kwa ajili ya kuendeshea majenereta yaliyokuwa yakitumika kuzalisha umeme kabla ya mkoa wa Kigoma kuunganishwa katika gridi ya taifa. Aidha, taarifa zaidi zinaendelea kusema kwamba mkoa wa Kigoma ulitumia takribani shilingi milioni 144 kwa siku kwa ajili ya kuendesha majenereta yaliyozalisha umeme kabla ya mkoa huo haujaunganishwa katika gridi ya taifa ya umeme, hali ambayo ilipelekea serikali kupata hasara kubwa ambayo ilipelekea baadhi ya maeneo kukosa umeme kwa wakati. Hayo yalisemwa na Waziri wa Nishati wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba, wakati alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.